KASACO TV, we make it happen.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapo anifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya K.T.S inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na K.T.S. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Yes, ujambo na karibu katika laini za Kasaco TV update tena, naongozana na Omikan Kikofia. Leo ni hatua ya nusu fainali, hatua ambayo ni nzuri katika namna ya kuitafuta fainali. AB3 ABEILLES dhidi ya Otro ASKU, nafasi nzuri ambayo itakuwa ni ya faraja kwa upande wa AB3 ABEILLES baada ya kushiriki fainali yao ya pili, iwapo wanaweza kufuzu leo, lakini pia bado itakuwa ni nafasi nzuri kwa Otro ASKU, nafasi nyingine ya kuitaka fainali ya Kasaco TV Cup ambayo ni fainali ya pili katika nusu fainali hii ya leo. Mimi ni update na hii ni Kasaco TV. Haraka haraka line up ya AB3 ABEILLES inasoma ni Dedha, Ese, Masudi, Joseph, Diedo, Ibochwa, Ejide, Mfariji, Kituru, Jonathan, kuna Sende. Lakini pia Otro ASKU pia wana Joshua namba 1, kuna Yusuf namba 3, kuna Lolonga paswedi ya 22 mgongoni, kuna Msambia namba 5 mgongoni, kuna Simba namba 4 mgongoni, kuna Munga namba 18 mgongoni, kuna Samuel namba 7 mgongoni, kuna Simbwa 14 mgongoni, kuna Wilonja 19 mgongoni, kuna Shukuru akiwa na 17 mgongoni, alafu kuna Lave namba 10 mgongoni. AB3 ABEILLES akiwa na pants fulani nyeusi, lakini pia juu akiwa na orange kama unavyoona kikosi, na golikipa wao Deza kama nahodha ambaye anawaongoza katika ligi hizi mbili ambazo tayari wamekuwa wakifanya vizuri. Lakini pia Otro ASKU wakiwa na uzi wa blue na madoti fulani ya keupe katika nafasi ya nusu fainali kuitafuta fainali ya Kasaco TV Cup. Uzi zimependeza, uwanja umeshine, watu wakiwa wamefurika vizuri kushuhudia mchezo wa kupendeza wa nusu fainali. Hii ni Kasaco TV update. Asante na karibu kwa kuamua kuichagua Kasaco TV kuwa chombo chako ambacho moja kwa moja tunakuletea matangazo na burudani za hapa kwetu kambini Nyarugusu. Na huu ni mchezo wa nusu fainali AB3 ABEILLES dhidi ya Otro ASKU, lakini pia kuna mduara wanaofanya wachezaji hawa kama fair play kwa kumuenzi mchezaji mwenzetu ambao ametuacha back in days, mchezaji wa Jiashi Ambilombe Kole. Na hizi zitakuwa dakika chache za ukimya kwa ajili ya kumuenzi mwenzetu ambaye ni leo anakwenda kuzikwa. Kole, mchezaji ambaye alikicheza kwa nafasi nzuri pale Jiashi Ambilombe, alifariki siku mbili nyuma, na hii ni ishara ya kumuenzi kama fahari katika michezo ya hapa kwetu kambini Nyarugusu. Na asante. Sasa 90 za maangamizi zinakwenda kuanza, ni baada ya kumwenzi Kole ambaye ni maiti na hakuna nafasi ya kumrudisha, badala yake tunaendelea kumwenzi na Mungu hamweke mahali pema peponi. Update na hii ni Kasaco TV. Yes, karibu katika 90 za maangamizi, hatua ya nusu fainali, AB3 ABEILLES dhidi ya Otro ASKU. Mali tayari iko katikati mwa uwanja. Kituru amecheza madhambi na imekuwa dhambi ya haraka kabisa katika mchezo huu. Faida bado wanakwenda kunufaika nayo Abeye Maguri Faza wa zone ya 5. Kiungo punda anza haraka haraka kwake Mfariji, tengeneza vizuri, faida bado wanayo.
Magudi Faza wa zone ya tano AB3 ABEILLES. Ficha mali vizuri kwake Jonathan, anamdanganya mtu na amekubali. Jonathan anatafuta njia za kupita, lakini Msambia amekuwa na wakati mzuri, lakini tayari maamuzi ametafsirika kwamba ni madhambi ambayo ameyacheza. Ni free kick, bado faida wanayo Magudi Faza wa zone ya tano AB3 ABEILLES. Free kick, anasimama Ejid kwenda kumwaga maji, lakini kuna ufundi ambao unakwenda kufanya kule mwamuzi dhidi ya kibendera chake.
Kwa sababu kitu uwiano, ukijua maana ya uwiano utajua maana yake.
Pumzi ya moto imelia.
Kama Kiswahili kinakusumbua,
Free kick anakwenda kucheza nani wa kucheza wa kwanza, lakini tayari ameichukua Joshua.
Mnataka kutuambia nini? Mnachotaka
Joshua anaituliza na amemwaga katikati mwa uwanja. Nani wa kucheza wa kwanza? Imewekwa hida, lakini ameiondosha Ese. Mali imekuwa ya kurusha, wananufaika nayo Otrasku. Love ficha vizuri kwake Bilos Espoir, weka cross kumtafuta, lakini mali imedhama nje. Jaribio limekuwa ni fupi na halina mafanikio na matokeo chanya. Goal kick kwa faida ya Diza Courtois Sef Benton katikati mwa uwanja kwake kiungo Punda, sogeza mali katika njia za kupita, lakini imezama nje na imekuwa ya kurusha, wananufaika nayo Otrasku. Mali imesogezwa katikati mwa uwanja, ameikataa kwa hida Mfariji, jaribu kwa pasi na upendo ambaye ni Yusuf, lakini imekutana na kuta la mchezaji wa AB3 ABEILLES. Mali ni ya kurusha na wanakwenda kunufaika nayo Otrasku. Yusuf anaificha mali vizuri, Espoir ameisogeza, imesogezwa kuweka mashambulizi mazuri eneo la wazi kabisa, anakwenda kuichukua taratibu. Deza chukua mali taratibu katika njia za kupita. Masudi weka pasi kijiko kucheza na nani, amefanya block ambayo Kituro Simba asogeza kabumbu kupunguza jahazi, amecheza hida Espoir, lakini Benton ameweka ulinzi. Kiungo Punda amsogezee Peter, lakini imekataliwa. Mali ni ya kurusha. Yusuf anajuzwa kwamba anatakiwa arudi nyuma, weka mali kumtafuta Bilos, lakini mwamuzi anasema kuna madhambi. Peter ameweka katikati mwa uwanja. Nani wa kucheza wa kwanza? Pogba hata kwake Jonathan, ficha mali vizuri Jonathan katika wingu la blue, lakini amekataliwa. Pogba bado ana nafasi, back pass kwake Ese Fariji. Ese weka mali nje, tujipange sawa. Mali imekuwa ni ya kurusha, faida bado wanayo Otrasco. Sambia ficha mali vizuri, lakini mwamuzi anasema tuendelee. Msimbwa weka pasi ndefu kule, naenda kucheza heda eneo zuri, lakini bado wanajitafuta. AB3 ABEILLES Mfariji under control. Fariji katika njia za kupita, mali imekwenda kuzama nje, faida wanakwenda kunufaika nayo Magudi Faza wa zoni ya tano. Ese jaribu kumzungukishia Ejide. Ese amesogeza mali, bado faida wanayo. Sambia jaribu kufanya block, amepelekea faida kwake Kituro. Kituro Jonathan katika njia za kupita, Jonathan weka vipas mule, imekataliwa. Simba ameichukua, huyu ni Simba kweli kweli, moja kati ya kitu ambacho amebarikiwa Weka pasi kijiko, tucheze. Nani wa kwanza? Ameonekana Joseph, sogeza mali katikati mwa uwanja. Ejide ficha mali vizuri, faida wanayo, tengeneza mashambulizi huku Lava anakwenda kuonekana dhidi ya wawili, ameikataa Benton, mali imekuwa ni ya kurusha.
Amecheza leo. Yaani wewe jamani ni mtu sana.
Msambia ficha mali vizuri,
Ile eneo alikuwa lenu.
imeweka tackling na Ese katika njia za kupita.
Ile eneo lina wenyewe. Kwa hiyo wenyewe wakikaa mbele, changamoto yote mtakakutana nayo huku nyuma mkubaliane nayo kwa sababu ishata
Msambia weka mali, lakini tayari Jonathan anajaribu kuweka pasi, imekataliwa.
huku nyuma sio eneo la
Mali imesogezwa katika mwa uwanja, Simba ameikataa. Msimbo wa password ya 14, mali imesogezwa, fanya block katika njia za kupita. Jonathan ameipokea zawadi. Nani wa kwanza kuicheza? Msambia ameweka mkono, mali imekwenda kudhama nje namna gani? Mwamuzi anasema tunaishi na si kuishia. Mali ni ya kurusha.
Dogo.
Msambia yuko chini katika uangalizi wa wachezaji wenzake na bado madaktari hawajahitajika.
Tangaza mpira huko.
Haya, Nyarugusu wajua ya
Free kick Simba, weka pasi mkunjo, jaribu kuweka surprise lakini amekataliwa na Mfariji katikati mwa uwanja. Jide, mali imedhama nje na ni ya kurusha, faida bado wanayo Otrasku. Msambia ficha kwake Love nahodha Love. Love anaitafuta njia ya kupita na ameiona, weka pass kwake Espoir, imeweka tackling moja ambayo inaendelea kuifanya nusu fainali kuchangamka. Yuko chini Bilos Espoir, Rastaman. Huduma ya kwanza anaipokea kutoka kwake mwamuzi.
Nimevalia cheni nipata aki kwa
Bilos Espoir yuko chini katika uangalizi wa wachezaji wenzake na ameonekana kuimarika. Sasa tuendelee na 90 za maangamizi. Msambia eneo zuri ameikataa kwa heda. It's corner. Imekuwa kona ya kwanza kabisa, lakini wanufaika wa kona hii ni Otra Asku.
Hapo hajui kuongea.
Amesimama Bilos Espoir, sambaza kona, lakini imekuwa dhaifu, bado mali inaishi. Wilonja weka kamba kule, lakini ni cha mtoto kwake Deza save. Anapendelea sana kujiita Courtois save katika njia za kupita. Kituro Lolonga ameikataa mali katika uwanja. Generator Samuel hajaonekana kabisa. Pogba wekwa hida na Yusuf. Mali ni ya kurusha na wananufaika nayo Magudi Faza wa zoni ya 5. Ni free kick
Shida ili uwanja tofauti na vile hapo uwanja.
katika njia za kupita, ameikataa Lolonga, amecheza heda. Benton weka mgeuko ambao unaifanya heda katikati mwa uwanja, ameikataa Ese, ameisogeza Msambia, nipe nikupe tupeane. Eneo zuri, Simba tayari ameweka mguu, utulivu wa hali ya juu kama maji ambayo kwenye mtungi. Amechezewa madhambi katikati mwa uwanja, free kick wanakwenda kunufaika nayo Otrasku. Moja kati ya kitu ambacho amebarikiwa sana Simba ni utulivu, akiwa nje mwa pitch, lakini pia bado akiwa ndani ya pitch, utulivu umekuwa ni mkubwa sana kwa kiwango chake. Mali anakwenda kuicheza Munga. Munga weka cross ya moja kwa moja, nani wa kucheza, lakini Deza tayari amekuwa wa kwanza. Masudi Peter Lubanga ficha kwake Pogba, Peter Lubanga asogeza Kabumbo, ameikataa kwa heda Munga.
Avedi na ndo tulizungushwa hivi. Mara nasubiri mtu anatoka Ulaya, sijui mara kunasubiriwa nini.
Wananufaika na mali ya kurusha Maguri Faza wa zoni ya 5, Abetro Abe, Peter Lubanga, Masudi Peter Lubanga Masudi weka kwake Peter, nani yule amekataa, bado mali inahishi. Pogba,
Hawajui
mwamuzi anasema kwamba Pogba amechezwa madhambi pembezoni mwa uwanja. Ni free kick ambao wananufaika nayo Magodi Faza wa zoni ya 5.
Joseph ichomo tenda tata ile safari ya
Mali imewekwa Jide, imeondoshwa na Yusuf,
Hii baji popo la lona mpaka nto ba
anakwenda kuchukua Peter Lubanga Masudi, pokea zawadi. Lubanga Masudi anaikataa wingu la blue, lakini Espar Bilos amemuona, jaribu kuweka cross lakini imekutana na kuta ambalo halijaleta athara kubwa. Bado ni goal kick kwa faida ya Joshua.
Enda lutango chumbuka, ewa lutango chumbuka lungashilwa. Babembe tochubambi kibiriri.
Peter Lubanga Masudi katikati mwa uwanja anajaribu kucheza heda, lakini mwamuzi anatafsiri kwamba kuna madhambi ambayo ameyacheza Msimbwa. Ni free kick kwa faida ya Manyuki.
Hapa ni lola o ndio lole benyu babo lolo baya balea. Oshi mwanja chemia.
Kiungo Punda Cornelio weka moja kwa moja, imekataliwa kwa heda na nane. Wa kwanza kucheza ni Msimbwa, imesogezwa kupunguza jahazi na Munga katikati mwa uwanja. Lubanga Bilos Mfariji amecheza kwa heda, Yusuf ameipoza kwa heda, Munga anaificha vizuri. Pas kijiko, nani wa kwanza? Mashambulizi mazuri, Love ameipata zawadi, lakini amekwenda kuchukua taratibu mchezaji ambaye tayari ana kadi ya njano Joseph. 1v1 Lolonga ameikataa. Michezo heda, Simba tayari iko pale, lakini tayari Joshua wingu limeonekana na mali anayo, wapi pa kuiweka? Ameona ni katikati kunafaa kuweka mali. Peter Lubanga Masud, Generator Samuel Joseph weka mali katika njia za kupita. Lubanga Masudi mdanganya mtu na amekubali. Peter Lubanga Masudi weka majalo ya moja kwa moja katika jicho la box, lakini mali anakwenda kusalia nayo Joshua, mlinda mlango wa Otrasco Simba, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kikubwa sana cha utulivu. Simba anapanda na mali taratibu, ameona pa kuiweka na ameisogeza, ameikataa Ese Msambia. Cornelio kiungo punda, kiungo punda weka mali katika njia za kupita, pasi rola imekataa.
Ukiendelea hivi tutaita watu wasimame hapa.
Msambia yuko chini katika uangalizi wa mwamuzi, ikiwa kama ni huduma ya kwanza, huduma ya kwanza kwa Msimbwa ndani mwa pitch.
Akyo andu bajere wangi. Akyo andu bajere wangi. Waya weza.
Mali inaanza katika eneo la kurusha. Matibabu ya hawali
Na wewe hujaolewa.
yamemkaa vizuri Msambia, jaribu kumfichia Lava lakini Mfariji amekataa. Bilos password ya 14 Msimbwa. Jide ana press na kabumbu, Jide anaikataa. Wingu la blue limekataliwa. Utulivu wa hali ya juu Simba chukua mali taratibu, weka pass Kiwiko ameikataa Ese kwa heda. Msimbwa weka pasi ndefu, nani pembe ile, Generator Samuel, Generator Samuel anaitafuta njia katika wingu la Benton. Generator Samuel, Generator Samuel weka cross na kucheza wa kwanza, Deza amefanya save. Eneo zuri, Bilos weka kamba, imeondoshwa, amekataa kwa heda Ese. Jonathan tayari anayo mali. Msambia password ya 5, Msambia mguu wa kushoto wa dhahabu, Msambia katika njia za kupita, tope zimejaa. Msambia anaikataa Jonathan, Msambia bado anayo mali. Msambia again, Bilos Mfariji cheza back pass, imesogezwa katika uwanja, kiungo punda Cornelio Weka pasi upendo kwake Mfariji katika njia za kupita, kumechangamka. Eneo zuri Simba, utulivu wa hali ya juu ameichukua taratibu. Simba weka pasi kijiko, lakini imekataliwa na Mfariji. Msambia ficha kwake bila Espoir, cheza back pass, imetengeneza shambulizi nyingine baada ya hatari ya kwanza kuokolewa na Desire save, lakini pia bado hii ameiokoa. Anapenda kujiita Courtois save, mikono 30, password ambayo inakuwa ni ngumu sana ukienda nayo katika hatua ya mikwaju ya penalty. Ameona pa kuweka mali na ni katikati mwa uwanja. Lolonga ameikataa kwa heda. Msimbia kiungo punda Lolonga imesogezwa, nani wa kwanza? Yusuf ameonekana. Generator Samuel weka mali katika surprise moja ya kibabe. Kiungo punda izamisha katika njia za kupita. Back pass Benton sogeza mali. Yusuf Munga, eneo zuri katika njia za kupita, lakini bado hali ni ngumu. Kiungo punda ficha mali, lakini Yusuf amemuona. Munga weka pasi rula kwake Generator Samuel. What a surprise! Kiungo punda Hafisa Migration. Munga Generator Munga ameipokea zawadi. Munga cheza cross na kucheza wa kwanza, Desire save bado imekataa. What a save Zeba katika lango la AB3 ABEILLES. Sasa kumeanza kuchangamka, maji ni kama yameanza kuvuka pua, pumzi imeanza kuwakata. Wilonja, it's corner, kona ya pili ya mchezo na zote wakinufaika nazo ni Otrasku. Deza amefanya save mbili ambazo zinaifanya fainali kuonekana kuwa ngumu iwapo AB3 ABEILLES atakwenda kuvuka katika hatua ya nusu fainali, lakini bado lango ni gumu, mchezo ukiwa na sare tasa katika kipindi hichi cha kwanza ambacho dakika 15 tayari zimepotea. Generator Samuel Majalo ya moja kwa moja nana kucheza wa kwanza, kiungo punda Msimbwa weka levo mshindirio, ameichukua Jide Pandaramali katikati mwa uwanja. Jide anaitafuta wapi pa kuipitisha, ameona wapi kuna usahihi, ni katikati mwa uwanja. Jonathan amekataliwa na Jide, bado nafasi anayo. Madhambi yamechezwa, free kick kwa faida ya Maguri Faza wa zoni ya tano. Manyuki wanaosumbua sana katika miaka hii mitatu miwili, ni baada ya kusota zaidi ya miaka 20. Sasa kumeanza kuchangamka. Etro Stadium, free kick.
Twate nusu ni viole. Twate nusu ni viole. Ni viole. Nile na nusu lakini naona imwandoshile.
Free kick, Fariji weka cross moja kwa moja, amecheza wa kwanza nani? Linatengenezwa kamba. Mali imezama nje. What a shoot Jide. Eneo zuri kabisa ambalo ametengenezewa. Surprise moja ambayo ingekuwa ya kubwa kwa mashabiki wa AB3 ABEILLES iwapo kamba ile ingekubali, lakini bado tasa inaendelea. Simba ameikataa Joseph Msambia, Fariji ameikataa Munga. Munga acheza kwake Msimbia, uweka katika njia za kupita ni kwake Wilonja, jaribu kuweka surprise kwake Generator Samuel, bado ananufaika nayo, imethamishwa nje na Joseph na nimekuwa ya kurusha. Faida ni kubwa kwake Otrasku. Msambia, Msambia, Sambia anaitafuta njia. Msambia, Sambia bado anaishi na mali bila Espoir. Back pass kwake Msimbo, water tackling, lakini ni kumsukuma Mlevi, bado mali inasogea, wananufaika nayo AB3 ABEILLES. Mali ni ya kurusha.
Ona mimi natoka mfukoni. Mimi natoka mfukoni. Ona natoka mfukoni. Nimetoka mfukoni.
Ese ficha kwake Jonathan, lakini Msambia amepoza mali na ni goal kick kwa faida ya Joshua. Dakika 23 zimekatika za kipindi cha kwanza. Lolonga amecheza heda katikati mwa uwanja, Mfariji cheza back pass kwake Peter Lubanga, kiungo punda Cornelio ameiondosha Munga. Joseph Msimbwa, kiungo punda, weka kwake Pogba, hata vizuri kwake Jide, jaribu kuweka kamba ambalo amelichukua taratibu vizuri Joshua. Jaribio la pili la Jide limekataliwa, lakini zikifanikiwa kuwa on target. Benton kile Kibwana mwili nyumba ameiondosha Msambia kwake Msimbwa, back pass kwake Lolonga, weka ndefu kutengeneza mashambulizi eneo la wazi kabisa. Lava anaenda kuchukua mali na Oza Love. Msimbwa amemdanganya mtu na amekubali katikati mwa uwanja, pasi imekuwa ni mkaa Ejid ameisogeza kwake kiungo punda Cornelio, weka ndefu, lakini Msimbwa amekuwa mgumu. Munga weka pasi moja nzuri eneo la wazi 1 vs 1, weka kamba, lakini amekataa Benton, bado mali inaishi. Mwamuzi amekataa position ya Wilonja, amesema kwamba ni offside. Madhambi anakwenda kuyacheza Deza Courtois save, weka mali katikati mwa uwanja, njia za kupita kule, nafasi nzuri ambayo anakwenda kuitengeneza, lakini ameikataa isi, ameisogeza kamba moja kwa moja ya Msimbwa, lakini mali imekwenda kuzama nje, off target. Goal kick kwa faida ya Deza Courtois save. Deza Courtois save, anza kwake kile Kibwana Benton Muli nyumba, sogeza mali, ameisogeza kwa heda Msimbwa, amecheza heda, shambulizi linatengenezwa, nani wa kwanza kucheza? Ameikataa Simba. Huenda pigo lake lile lina faida kubwa sana, kwa sababu nyuma yake tayari alionekana mchezaji pale ambaye huenda ingekuwa ni athara kubwa katika lango, lakini bado ni kona kwa faida ya Magudi Faza wa zoni ya 5 Manyuki.
Kocha wape akipiga
Hatufanye hivi. Blaza, rudisha hiki kiti nyuma. Rudisha hiki kiti nyuma. Rudisha tu kiti nyuma. Zedoni kaa nyuma hapo. Tuache njia hapo. Ona. Ishika.
It's corner. Pumzi ya moto imelia, nana kucheza wa kwanza. Imetengenezwa kona nzuri. Imewekwa heda lakini mali imetama nje. Joshua alipokea mali vizuri kabisa lakini heda lake halijawa on target. Mali imeanza, Simba ameisogeza. Generator Jonathan ficha mali vizuri, Fariji Msimbwa amecheza madhambi ambayo maamuzi ameyatafsiri. Kumbe ni Mfariji ambaye amecheza madhambi na faida bado anapewa nayo ni Otrasku. Munga anasimama nyuma ya kete. Munga sogeza kabumbu katika jicho la box. Nani wa kwanza? Peter Lubanga Masud ameicheza, ameisogeza Pogba. Ejide Pita na mali. Ejide amemfichia vizuri kabisa katika position Kituro. Kituro anaikataa lakini Simba yuko pale. Kituro jaribu kufanya surprise Kituro lakini anakataliwa. Pogba ficha kwake Ejid, jaribu kwa cross lakini bado kuta ni kubwa. Lolonga ameisogeza kwake Generator Samuel. Generator Samuel lakini madhambi tayari yametafsiriwa, ananufaika nayo Generator Samuel.
Mwamuzi anasema mali iwekwe mahali pake na wanufaike nayo O3 ASKU. Lolonga yuko chini, huenda amejijeruhi kidogo, lakini bado mwamuzi atatoa maamuzi ya kuendelea kuwa ndani mwa pitch, aidha kupokea matibabu akiwa nje.
Lakini sipendi eti uje ukae huko, hapana.
Yuko tayari na sasa free kick inakwenda kuchezwa. Munga weka mali katika njia za kupita, imedama nje, ni ya kurusha na wananufaika nayo ni AB3 ABEILLES Orange wakiwa na kaptula nyeusi. Fariji, mwamuzi ametafsiri madhambi ambayo ameyacheza Generator Samuel. Ni free kick kwa upande wa Faida AB3 ABEILLES.
Ndio kwa sukiwe bai kusungusungu pake. Ndio kwa kamata mwa deuxième na première série.
40.
Deza mwaga maji kulitafuta lango. Lolonga amechezewa madhambi, lakini mwamuzi anasema kwamba hawezi kuyafungia macho. Kituro amemweka Lolonga chini kwa madhambi ambayo ameyacheza. Amekuwa na mwingiliano mbaya dhidi ya mwenza ambaye ni Lolonga. Ni free kick ambayo watanufaika O3 ASKU.
Sasa kuna mpira nampenda. Sio kwanza tupige pige kwa lakini vizuri. Kwa sita moja wakati pale.
Simba anakwenda kusimama, mali imesogezwa, nani wa kucheza wa kwanza? Amecheza Mfariji, amecheza Heda, Mfariji again, Munga chezewa madhambi na Ejide. Mwamuzi anasema mali iwekwe chini na tutafute lango la Magudi Faza wa zone ya 5 ambao ni Manyuki AB3 ABEILLES. Simba anaonekana kusimama, weka mali ndefu kutafuta jicho la box, amekataa Joseph Mfariji, sogeza mali katika njia za Jonathan, cheza back pass kwake kiungo Punda, level nzuri kwake kile Kibwana Benton, rula vizuri kwake Kituro. Pogba amemkataa Lolonga. Pogba anaficha mali vizuri. Pogba weka kamba moja kwa moja, tayari Joseph yuko pale, amechukua mali taratibu nzuri kutoka kwake Pogba, lakini Joshua yuko makini katika ulinzi. Cheza heda katikati mwa uwanja, Munga amecheza, Mfariji ameisogeza kwake Jonathan katika njia za kupita. Jonathan amezamisha mali nje peke yake pasina kusumbuliwa wala kubuguzwa. 45 zimetamatika na hizi zitakuwa dakika chache ambazo tutakwenda kuongeza. Majadiliano ya haraka, mwamuzi dhidi ya benchi lake la ufundi. Dakika zinakwenda kuongezwa, ni dakika 2 pekee ambazo wameziongeza kutamatisha kipindi cha kwanza. Mali imesogezwa, Msambi ameikataa katikati mwa uwanja, kiungo Punda anza sifuri kwa KSA. Cross ndefu, nani wa kucheza wa kwanza? Amecheza Heda Lolonga. Munga amechezewa madhambi, Faida bado ananufaika nayo. O3 ASKU yuko chini Munga baada ya kuchezewa madhambi.
Na ameinuka, ishara ya kuwa yuko tayari kuendelea na 90 za maangamizi.
Hii ni ule wetu. Hizo jezi zikapitula hii. Au ndio yenyewe.
Simba amewekwa mali ndefu, ameikataa Joseph katikati mwa uwanja.
Kama pena zamani.
Yeshua Pogba ameisogeza vizuri kwake Kituro Rula, lakini tayari ameikataa Simba katika uwanja. Kiungo Punda Cornelio weka ndefu katika njia za kupita, Jonathan anaificha kwa Hira. Msambia anaweka wingu, Msambia anaishi na mali, fanya surprise ambayo imefeli. Peter Lubanga Masudi ficha kwake Ejid. Kipindi cha kwanza kinatamatika huku mchezo ukiwa na sare tasa, bado lango pande zote mbili imekuwa ni gumu kupatikana, password bado hazijajulikana. Hichi ni kipindi cha kwanza na utakuwa nami katika kipindi cha pili. Update, na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu katika kipindi kibaya na kipindi kizuri kwa yule ambaye atakwenda kufanya vizuri. Kipindi cha pili ni kipindi cha furaha na kipindi cha karaha, kipindi cha baraka na kipindi cha balaa. Hizi ni 45 ambazo zitabaki kuwa za maangamizi katika mchezo huu ambao ulikuwa wa 90 za maangamizi, na iwapo basi watakwenda kushindana na kusababisha sare tasa, mikwaju ya penalty itakwenda kuamua ni nani ambaye ataingia katika hatua ya fainali ya ligi ya Kasaco TV Cup. Mimi ni Update na hii ni Kasaco TV.
Mimi na mke wako umpididi sana. Ndio mambo yake kijana. Hachagui namba. Popote anapita.
Mali imeanza na imesogezwa. Peter Lubanga Masudi jaribu kuficha mali vizuri kwake Jonathan Mbilizi, isogeze kwake, imezamishwa nje na Munga katikati mwa uwanja. Peter ameisogeza mali na kucheza heda, ameicheza Simba. Mali imekuwa ya kurusha.
Leo yani kipindi cha maumivu makubwa sana
Kabombo amesogezwa, mwamuzi anasema kwamba iwekwe katika eneo la goal kick kwa faida ya Joshua.
11 na dakika 27 kipindi cha pili.
Joshua ameisogeza Simba, ameicheza, amecheza heda katikati mwa uwanja, Mfariji ameipoza. Msambia mali imezama nje na imekuwa ya kurusha, bado faida wanayo Magori Faza wa zoni ya 5, Manyuki Abetro Abei Ejide ficha kwake Jonathan, jaribu kuweka mbali, lakini mali imekutana na kuta la Munga, imesogezwa. Nani wa kwanza?
Ejidi naye na vibe haya. Naye jana.
Joseph amecheza vizuri. Joseph bado anacheza mali akiwa peke yake Joseph, lakini mwamuzi amesema kwamba iwekwe chini. Faida wanapewa nani? Yuko chini katika huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake. Matibabu ya huduma ya kwanza yanaendelea. Mwamuzi hajaruhusu kwamba aweze kutolewa nje kupokea matibabu mengine, aidha endelee kubaki akipokea matibabu ya ndani.
Lazima anakuwa anarudia zile nyuma bwana.
Kutoa sababu anaweza kupanda, anaingia namba 11 ambaye ni Yaji ufunga funga, anaitwa ya juu ya funga funga, na anakwenda kuzama nje Kituro.
Kale.
Ya juu funga funga ndani mwa pitch na Kituro amekwenda nje.
Mali imesogezwa, free kick imechezwa Pogba, lakini mwamuzi anasema tayari kuna madhambi amechezwa. Faida wanayo Otrasco. Simba amesimama, weka mali katika njia za kupita, ameitaza Bantan, lakini bado nafasi Lave anakwenda kuwa nayo. Lave ficha mali vizuri na imekutana na Jonathan. Mali ni ya kurusha, wananufaika Otrasco. Bilos weka pasi mkunjo, Desasef tayari yuko pale. Kabumbu imesogezwa, wa kwanza amekuwa ni Yusuf, ameweka mali nje, ni ya kurusha kwa faida ya Magudi Fasa wa zoni ya 5. Ameificha kwake Ejid Ese, Ejid again, Ejid Ese ameipokea, weka mkunjo moja kwa moja, amecheza heda Munga Fariji kiungo punda Msimbo ameisogeza mali. Lava anajaribu kuweka level, lakini ameondosha Benton katikati mwa uwanja. Munga pasi kijiko, nani wa kwanza? Joseph tayari yuko pale. Kiungo punda Peter Lubanga Masudi weka pasi Rula, lakini ameichukua Lolonga. Wanajitafuta Otrasco na wanakwenda kujipata. Mfariji ameiona, amemtengeneza vizuri Ejide, acha pasi ya nyuma ya juu, funga funga, nafasi nzuri. Nani wa kucheza wa kwanza ametengeneza mazingira, Jonathan weka cross, lakini imekutana na kuta ambalo limeifanya mali kuwa dhaifu. Ameichukua Joshua, ameona pa kuweka, amecheza heda Benton. Yusuf ficha kwake Bilos, kazi nzuri. Nani wa kwanza ameiondosha Joseph Munga, kazi nzuri. Bilos ameipokea zawadi kutoka kwake Msimbwa. Bilos anamdanganya mtu, amekubali Bilos. Bilos weka cross ya kwanza ya juu, funga funga. Msambia ameikataa kwa heda Ese Msimbwa, weka vizuri kwake Munga, ameipokea, ameiondosha kiungo punda Yusuf. Mara ni ya kurusha Jonathan baada ya kuizamisha nje. Lave 10 ya dhahabu na hoza. Mwamuzi anasema mali ni ya kurusha na hakuna madhambi ambayo amechezwa.
Kaza sauti kama mwanaume. Unasikia? Kaza sauti kama mwanaume, sisikii majina huko.
Majina nini?
Wewe ya juu funga kinywa tu na password zetu.
Ese ameisogeza Kabumbu, ameicheza Munga. Mali ni ya kurusha, wananufaika nayo ni Abetrobe.
Wamekuwa tufrape. Wamekuwa tufrape.
Niko live, sinema audio, niko live.
Wamekuwa tufrape.
Sinema audio ni live. Hata ikichelewa kuna shida gani? Sinema audio. Itakuwa network ndio sababisha nichelewe, sio mimi.
Tufrape.
Ameondosha Munga. Ese bado Kabumbu inachezwa, madhambi tayari amechezwa. Mwamuzi anasema kwamba tutulie, tutulie, tusiweke pressure. 90 za maangamizi bado zinaishi. Ni free kick kwa faida ya Magudi Faza wa zoni ya 5. Kiungo punda, kiungo punda Cornelio, password ya 6, afisa uhamiaji. Weka mali ndefu, nani wa kucheza wa kwanza? Ameikataa Lolonga. Mfariji amecheza heda, kazi nzuri Lolonga. Ese ameirejesha kwa kujibu mashambulizi. Yusuf weka ulinzi, amedondosha mali nje, ni ya kurusha. Wananufaika Magudi Faza wa zoni ya 5, Abetrobe.
Ese ficha kwake Jonathan Ese ameisogeza mali, ameikataa Msimbwa. Kiungo punda weka katika njia za kupita Jonathan, weka cross nano kucheza wa kwanza, weka header, funga funga ya juu, funga funga, cheza header ambayo ni kazi nzuri kabisa, lakini imekuwa ni off target. Lakini Joshua Courtois save des arts. Lolonga kazuri ameisogeza kiungo punda, Lolonga amejibu, amecheza Joseph ficha kifuani, Msimbwa anamdanganya mtu na kuweka level. Yusuf weka kwake madhambi ambayo hajaleta faida kwa moja kwa moja. Hakuna madhambi katikati mwa uwanja. Mfariji weka level katika njia za kupita, amemuona, imeondoshwa nje na Msambia. Mali ni ya kurusha Manyuki, mali ni ya kurusha kwa faida ya Manyuki. Peter Lubanga anamfichia Yaji ufunga funga, mali imeondoshwa nje. Peter Lubanga, Pogba ameipokea vizuri Ajidi, ficha mali vizuri, ameikataa. Love katika wingu la watu watatu amekataliwa. Weka pasi kijiko, nani wa kwanza? Simba amecheza kazi nzuri. Love anaficha vizuri, anajaribu kuithamisha ndani mwa pitch, lakini hakuna namna, mali imezama nje. Pogba anakutana na Simba na amempushi kimakosa, ni dhambi ambayo mwamuzi ameitafsiri. Wanafanya fair play, kanuni na kabumbu ni mchezo wa familia. Wamefanya ukuta wa sabu na kwenda kupanda, anazama nje Love ambaye ni nahodha na ameiacha kwake Wilonja kitambaa. Love anazama nje, Yusuf ndani mwa pitch. Yusuf ameingia katika mwa uwanja tayari, mali imeanza katika eneo la kurusha. Ese
Piga picha kwa angalau malaya. Magisa kwaga anatoka tayari. Yaani
Yusuf, lakini mali imezalishwa nje na Jonathan, ameisogeza Msimbwa, anaweka levo na imekubali. Ese hakuna namna, levo imekubali, kanzu yake tayari iko njiani kutoka Dubai, kipimo kutoka kwake Msimbwa. Mwamuzi anasema Yusuf rudi nyuma takriban mikundi 10. Bilos Yusuf imekataa kwa heda Ese Msimbwa, kiungo punda Cornelio weka levo katika njia za kupita, anajaribu kumtafuta Yaji ufunga funga, lakini kuna mwili mdogo kule, maarifa makubwa. Msambia katikati mwa uwanja, kiungo punda Cornelio ficha mali vizuri kwake nani, pasi ya moja kwa moja kumtafuta Pogba, 1 vs 1, jaribu kuweka jaribio, lakini Lolonga yuko pale. Usalama unaimarika tayari, imetafsirika kuna dhambi ambalo amelicheza Pogba, faida wanayo Otrasco. Simba katikati mwa uwanja, nani wa kwanza? Kazi nzuri Mfariji Yaji ufunga funga, anaficha mali Ejide, mali ni ya kurusha haraka haraka, anayo Yaji ufunga funga. Yaju anaitafuta wapi pa kupita na mali, ulinzi ni mkubwa. Msimbwa tayari ameweka hali safi. Msambia, Msimbwa ameipokea kutoka kwake Bilos, pasi mkunjo imekataliwa. Kiungo punda Cornelio weka level kumtafuta Pogba, eneo nzuri. Yusuf anajaribu kutetea lango lake. Pogba nayo mali, Pogba weka kwake Jonathan katikati mwa uwanja. Ejide alipoteza mali taratibu na amecheza madhambi ambayo maamuzi amesema hawezi kuyafungia macho. Free kick kwa faida ya O3 ASKU.
Kosa mimi mtu kuna yaona tu. Piga picha tu hapo.
Mali imesogezwa, nani wa kwanza? Eneo zuri, Ese amepunguza jahazi. Msimbo wa mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi. Msimbo anayo mali, amesogeza kabumbu. Joseph anayo mali, cheza kwake Peter Lubanga, weka pasi Rula kumtafuta Mfariji katikati mwa uwanja. Mali imepotea, Bilos anayo kabumbu. Samuel Generator amekamiwa vya kutosha, mali imepotea ikiwa patupu kabisa. Munga ana press na mali, Munga Ese ameondosha. It's corner. Anasimama Samuel Generator, cross ya moja kwa moja ameikataa Deza save. Usalama ulioje! Wanajaribu kupeleka pumzi ya moto kwamba mkono uligusa mali.
Piga kona nzuri sana pale, lakini Deza ameitetea vizuri, taka kumtoka mpira lakini akaung'ang'ania, hataki kuachia.
Mali imesogezwa, kazi nzuri Ejid, saba ya dhahabu. Ejid weka cross ya moja kwa moja, ameichukua Joshua. Joshua
Huko anaingia ndo shida.
eneo zuri, Peter Lubanga ameweka uzembe ambao umepelekea hatari katika lango lao. Wilonja anajaribu kuweka mali lakini amecheza tackling. Peter Lubanga, it's corner. Imekuwa kona ya pili kwa kipindi hichi cha pili na wananufaika O3 ASKU.
Kona.
Anasimama Samuel Generator.
Kwa faida ya School wanakwenda kuingiza mahali
Samuel weka cross, nani wa kucheza wa kwanza? Deza ameichukua, anaitwa Hea Deza
wa Abe Nyoku Jeza.
kutoka juu mpaka chini.
Jeza piga ndefu
Mali imesogezwa katika njia za kupita Jonathan, lakini imekuwa ni ndefu. Anakwenda kuchukua Yusuf.
ya kurusha kwa faida ya
Yusuf weka mali kwake Msimbwa.
Msimbwa.
Msimbwa katika wingu la orange amechezewa madhambi, faida wanayo O3 ASKU.
Ewezi
Anakuja kusimama Simba, mchezaji mwenye utulivu.
Simba na
Simba weka pasi mkunjo huku katika njia za kupita,
inakuwa ni goal kick.
anasema kwamba nilijaribu kuweka pasi kijiko kumtafuta mtu wa kwanza, lakini nilichokifanya ni tofauti na nilivyofikiria.
Wanafikiri kutoka picha
Yaji ufunga funga ficha mali kwa Heda. Kiungo Punda amechezewa madhambi na Bilos Espoir, huku akijaribu kumwambia mwamuzi, naomba toa kadi hii, dhambi sio ya kufungia macho, naomba toa kadi, lakini mwamuzi anaweka sema tulia, uamuzi bado unabaki kuwa ni wa kwangu. Cornelio yuko chini na huku kadi ya njano inatolewa kwake Bilos Espoir, na imekuwa kadi ya tatu kwa mchezo huu.
kwa visumbua atakutoa hapa 20 minutes.
Dakika 20 za kipindi cha pili tayari zimetamatika na zimebaki dakika 25 kutamatisha 45 ya kipindi cha pili. Joseph cheza cross moja kwa moja kumtafuta Peter Lubanga.
Jaribu kuweka kamba kulitafuta lango lakini limefeli. Goal kick kwa faida ya Joshua.
Isikia kwa makocha
Peter Ejide. Mchezo wa Mazambi Ejide na Msimbwa.
Kuwa free kick faida kwa Nyokera.
Anasimama Peter Lubanga Masudi. Jaribu kuweka mali vizuri iweze kutulia na yuko tayari sasa. Uweka katika jicho la box. Imekataliwa, kazi nzuri ya juu funga funga. Mfariji Msimbwa ficha kwake Wilonja. Imeondoshwa na Benton kile kibwana mwili nyumba. Mwamuzi anasema kwamba kuna manetu yuko chini na hivyo inakwenda kucheza fair play. Ni Mfariji akijaribu kuzungumza na Pogba kumwambia hali ya afya yake ilivyo. Mwamuzi tayari ameweka wingu pale kumsikiliza Mfariji. Mali imeanza, Simba ametafuta shambulizi. Samuel amefichwa mali vizuri, imeondoshwa, bado faida wanayo. AB3 ABEILLES, Joshua Ese weka rula katika njia za kupita. Pogba ameipokea zawadi, Pogba ameisogeza kwake Ejid, saba ya dhahabu. Ejid, usajili mkubwa ambao wananufaika nayo Simba, tayari yuko pale, ulinzi wa kutosha. Ni goal kick kwa faida ya Joshua. Simba katikati mwa uwanja ameikataa Peter Lubanga. Msimbwa, kamati ya roho mbaya, Msimbwa amecheza madhambi. Jonathan wanasambazana upendo, ameipokea Masudi Peter, eneo zuri anaipata Ejid, ameitengeneza kwake nani, Mfariji Kambumbu imekataa. Mali bado naishi, lakini Joshua tayari ameishia nayo. Joshua katikati mwa uwanja, Benton faida anayo nani? Wilonja. Wilonja tayari katika lango la AB3 ABEILLES. Samuel Generator. Samueli anamdanganya mtu vizuri, amekubali. Samueli Generator. Samueli Generator anaitafuta wapi pa kupita na mali. Samueli Generator ameiona penyo, mcheza tackle lingine, faida. Mwamuzi anatafsiri nini? It's goal kick kwa faida ya Deza Save. Unaweza kumuita Courtois Save, upenda sana kujiita hivyo. Role model wake akiwa ni Deza. Deza mwaga maji katika njia za kupita kwake Jonathan Mbilizi, under control. Peter Lubanga weka rula, lakini imekataliwa na Munga. Majalo ya moja kwa moja, mmoja dhidi ya mmoja. Benton anasema kwamba njoo uchukue Deza, mikono 30. Deza mwaga maji katika njia za kupita kwake Yaju, ameficha kwa heda. Faida bado wanayo, hatari katika lango, lakini Simba ulinzi wa kutosha. Jonathan shinda kufanya block, mali ni ya kurusha, faida bado wanayo. Otrasku sogeza kabumbu, ficha mali Samueli Generator. Jonathan back pass kwake kiungo Punda. Cornelio ficha mali katika njia za kupita kwake Peter Lubanga, ameisogeza kwake Cornelio. Peter Lubanga Masud ficha mali vizuri kwake Ejid, ameichukua Generator. Generator, lakini tayari mali imezamishwa nje.
Mpira
Mwamuzi anasema kwamba alimuona vizuri sana akishika bendera. Mali ni ya kurusha, bado atanufaika nayo Abetroa Abeille. Ni baada ya Generator Samuel kuzamisha mali nje.
Mali nje kwa mpira kutoka tu ya faida kwa timu ya Abeille ametia mali.
Mali imezama nje, lakini mwamuzi anasema kwamba tuendelee kuishi. Mali ni ya kurusha, wananufaika Otrasku. Ni dakika 3 pekee ambazo zimeongezwa kutamatisha kipindi cha pili ambacho ikiwa kitamalizika hivi basi mikwaju ya penalty itakwenda kutujibu ni nani ambaye ataisaka hatua ya fainali. Lolonga ficha kwake Asumani.
Mali
Asumani amechukuliwa mali na Silva. Noga cross moja kwa moja katikati mwa uwanja Msimbwa. Weka rula nzuri, pass kijiko kwake Generator. Mali bado naishi Generator. Generator bado naishi na mali huku Peter Lubanga yuko tayari yuko chini. Lakini mwamuzi anasema kwamba tayari huenda kuna madhambi ambayo ameyafanya. Mwamuzi anasema kwamba ni kona. Mali ilimgusa Peter Masudi Lubanga.
Dakika
Ni kona ya dakika za lala salama.
yani
Kona ya dakika za machozi. Anasimama Generator Samuel.
mwamuzi anaruhusu kona. Samuel anapiga
Mali imesogezwa.
dakika
Ameisogeza kwa heda. Dakika 90 zimetamatika huku mchezo ukiwa na sare tasa, na sasa mikwaju ya penalty tutakwenda kujibu ni nani ambaye anatinga hatua ya fainali. Ni Otrasku dhidi ya Abetroa Abeille, huku Abetroa Abeille wakiwa na wakati mzuri wakijivunia golikipa wao ambao ni Deza Courtois save. Katika hatua hizi huwa wanawafanyia vizuri, lakini pia bado Otrasku wanasema kwamba wanamtoa ambao wanaitwa Password ambaye ni Faraja akiwa na 70 mgongoni. Ile ni ingizo jipya kabisa ambaye alimtoa Joshua ambaye katika 90 za maangamizi Joshua ndio aliyokuwa kwenye lango la Otrasku. Mimi ni Ishara Update na mimi ni Kasaco TV.
na Jonathan nambari 7
Yes, karibu katika hatua za chungu na tamu, hatua za baraka na balaa, hatua za mikwaju ya penalty. Ni Jonathan dhidi ya Faraja ambaye ni golikipa mgeni kabisa ambaye alimtoa Joshua penalty yake ya kwanza. Jonathan weka kamba. Abetroa Abeille tayari sasa wanaongoza penalty moja yao ya kwanza, huku Faraja akiwa hajaiona kabisa, anakwenda ndani ya lango. Ni Deza Courtois save akikabiliana na Simba. Simba amekuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wameshikilia rekodi ya kutokushindwa penalty, huku Deza Courtois save akishikilia nafasi ya kuwa golikipa ambaye anakuwa mzuri katika kupangua penalty. Wamekutana miamba wawili ambao kila mtu anashikilia rekodi yake. Ngoja tuone nini ambacho kinakwenda kufanyika. Simba moja kwa moja na Deza Courtois save. Simba kamba. Bado rekodi ya Simba inabaki kuwa ile ile ya kuto kushindwa penalty. Anakuwa na wakati nzuri sana. Sasa ni 1-1 katika zile tano, 1-1 tayari zimeingia. Simba wakati mzuri sana huku akipishana na Yaju funga funga. Yaju ya 11 mgongoni. Makabiliano na Faraja ambaye tayari kwenye lango lake kuweka ulinzi. Yaju funga funga. Yaju funga funga anakwenda kupiga penalti ya pili kwa faida ya Abetroa. Yaju funga funga. Yaju kamba. Yaju tayari penalti yake ya pili ameifanya kuwa ndani. Hatua nzuri sana kwa Abetroa Abeille. Penalti mbili zote wamefanikiwa, na hii inakuwa penalti ya pili ya Otrasku. Anakwenda kusimama Tanganyika, anakwenda kusimama Tanganyika nyuma ya kete.
Moja kwa moja Deza Courtois save katika nyavu kuweka ulinzi. Leo tunashuhudia penalti za viwango, si penalti dhaifu. Deza na Tanganyika, yaani hapa kuna Lake Tanganyika halafu hapa kuna nyavu. Ni ndugu hawa wavuvi wamenielewa. Tanganyika, Tanganyika, kamba Deza ameikimbiza, lakini samaki imepenya kwenye nyavu zake. Tanganyika, wakati mzuri sana brother, ametudhihirishia ni kwa nini ni ingizo la dakika za ukomo kabisa. Kumbe ilikuwa ni kwa sababu ya kuja kufanya penalty na amefanya vizuri. Faraja anakwenda kuweka ulinzi ndani ya nyavu, huko penalty ya tatu anakwenda kupiga Masudi Peter Lubanga. Masudi Peter Lubanga, penalty ya tatu kwa faida ya AB3 ABEILLES, Magudi Faza wa zoni ya tano. Faraja ndani ya nyavu, Masudi, Masudi, kamba imekubali, anajifanya kama ameumia hivi. Penalti ya nzuri kabisa, penalti ya historia. Masudi Peter Lubanga leo tunamwona akiwa amesukwa, anakwenda kusimama Msimbwa, password ya 14 mgongoni katika vita pamoja na Deza Courtois save.
Tazama ameingia tayari, Abe ameshapiga penalti tatu.
Msimbwa password ya 14 akiwa ameachua uwanja kabisa kufanya yaliyo ya kwake. Ni penalty ya tatu hii ambayo ni kwa faida ya Otrasku Deza ndani manyavu. Msimbwa alijaribu kufanya ujanja lakini mwamuzi amemsoma. Bado nafasi ni ile ile. Msimbwa, Msimbwa, kamba wapi? Deza ametambaa, akili kumkichwa na kupiga na kupiga na kupiga, alafu nasema akili kumkichwa, akili kumkichwa. Deza amehamishwa penalti tatu, si kawaida yake kufika mpaka hatua hii akiwa bado hajasave. 3-3, zimebaki penalti mbili mbili kwa pande zote. Anakwenda kupiga penalti yake ni Ejide, 7 mgongoni, anawakilisha penalti ya nne kwa faida ya AB3 ABEILLES. Ejide 7 mgongoni, anakuja kufanya penalti ya nne kwa faida ya AB3 ABEILLES. Mwamuzi anajaribu kumwambia weka mali sehemu salama na mali pake. Faraja ndani mwa nyavu, Faraja anasubiri kamba kutoka kwa Ejide. Ejide amerushiwa, Ejide kamba, kamba ya nne imekubali. Ana celebrate Ejide, anasema kwamba mimi ni super usajili. Anakwenda kufanya penalti ya nne Wilonja. Wilonja ambaye ameachiwa kitambaa cha unaoza na Lave. Wilonja kwenda kufanya penalti yake ya nne kwa faida ya Otrasku, huku penalti zote nne za AB3 ABEILLES zikiwa zimefanikiwa. Wilonja, Wilonja ambaye ni nahodha. Wilonja 19 mgongoni, moja kwa moja na Deza Courtois save. Wilonja, Wilonja, kamba! What a penalty brother, what a penalty, what a penalty nzuri yenye viwango vya kimataifa, nzuri yenye viwango vya Ulaya na dunia kiujumla. Penalty gani hii? Deza hajaiona, si kawaida kwake Deza Kufikisha penalti 4 pasina kugusa moja. 4-4 zimekubali. Deza anakwenda kupiga penalti ya tano ambayo ndio penalti ya mwisho kwa faida ya AB3 Abeille. Ikiwa Deza anaweza kushindwa hii penalti, basi itakuwa ni athara kubwa kwa upande wa Magudi Faza wa zoni ya tano. Deza mguu wa kushoto wa dhahabu. Deza! Kamba imekubali. Aliifuata vizuri Faraja, akaigusa, lakini alishindwa kuizamisha nje. Wanapeana mikono ya ishara, ishara ya kuwa kwamba mwanangu umenielewa, sema tu makosa ya kiufundi. Tano za AB3 Abeille zimeitika. Hii ni ya mwisho kabisa ambayo ikiwa ataishindwa itakuwa ni hasara kubwa. Hatujabahatika kupata jina lake, lakini ana uzi namba 12 mgongoni. Hili ni ingizo jipya. Mashabiki wa AB3 Abeille wanajaribu kufurahi, kuweka hamasa kwa golikipa Deza Courtois save. Penalti ya mwisho yenye baraka na karaa, penalti ya mwisho yenye faraja na faraka. Nini anakwenda kukifanya? Password ya 12 mgongoni, penalti ya mwisho, kamba! What a save! Deza amefanya save nzuri sana, penalti ya mwisho. Alitaka kufanya ujanja, Deza akamsoma, kamba imekubali. Ni furaha iliyoje kwa AB3 Abeille kutinga hatua ya fainali kwa mara nyingine. Ni furaha iliyoje, AB3 amepita kwa mara nyingine. AB3 katika hatua ya fainali. What a team, what a players, what a goalkeeper. Deza Courtois save. Nafasi nzuri tena, Deza amefanya iliyo kwake. Nafasi nzuri tena, Deza ameleta furaha kwa upande wa AB3 Abeille. Nafasi nzuri sana tunakwenda kuishuhudia. Ni furaha iliyoje kwa jamii ya AB3. Ni furaha iliyoje kwa jamii ya Atrua. What a save Courtois. What a save Deza. What a game. What a game. Nusu fainali ya kibabe katika uwanja wa kibabe kwa mtangazaji wa kibabe katika TV ya moja kwa moja Kasaco TV. Fainali iliyoje tunakwenda kuishuhudia. AB3 tayari wameitinga. Mashabiki wa Atrua wanasema kwamba Deza hawezi kukosa penalti zote tano, lazima moja ataiona. Wanajaribu kuimba Deza, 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 ishara ya faraja kwa jamii ya Atrua na Betrua. Hatua ya fainali nyingine imeitika, hatua ya fainali imekubali. Ni furaha iliyoje kwa jamii ya Atrua na Betrua. Hatua ya fainali imeitika, imekubali. Wanafurahi pa kutosha, wanafurahi pa kutosha. Jamii imefurahi. Fainali kwa mara nyingine wameipata. AB3 Water Team walihangaika kwa siku nyingi sana, lakini leo wamefurahi. Ni furaha iliyoje, furaha iliyoje! AB3 Water Team.
Kasaco TV, we make it happen.